Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Bwana, kila siku tumekuwa tunazungumza hapa kwamba ukiwekeza sana mapenzi kwenye mpira wa miguu unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho haukudhamiria kukifanya. Kuna taarifa ambayo ilitoka ndani ya hapa Tanzania kwamba kuna shabiki alijinyonga baada ya kufungwa kwa Simba dhidi ya Mbeya City kwa bao 1-0, lakini taarifa hizo zikatoka na kusema kwamba shabiki huyo alijinyonga kabla ya Simba kufungwa mchezo huo. Sasa huenda yakaenda kukushangaza yaliyojitokeza nchini Sierra Leone. Je, ni kitu gani? Kwa nini mashabiki wameamua kufanya kitendo ambacho kinahatarisha zaidi usalama kwa mchezaji yeye mwenyewe? Siku ya jana Sierra Leone walikuwa na mchezo wa makundi upande wa kombe la AFCON. Mchezo huo ulimalizika kwa upande wa Sierra Leone kupoteza kwa bao 1-0. Lakini pia mchezo huo Sierra Leone walipata penati ambayo ilikoswa na mchezaji K Kamara baada ya golikipa wa Equatorial Guinea Jesus Owono kuweza kucheza penati hiyo. Sasa kumbe huko mashabiki wa Sierra Leone walichukia kweli kweli baada ya mchezaji huyo kukosa penati. Ya maana kwamba mchezaji huyo angepata penati hiyo, Sierra Leone wangekuwa na pointi 3 ambazo zingewafanya waweze kuvuka moja kwa moja mpaka hatua ambayo inafuata, yani hatua ya 16 bora, jambo ambalo hawakuweza kufanikiwa. Sasa baada ya kutokea hilo, mashabiki waliamua kujitoa, yani walikuwa na hasira kweli kweli, walifika mpaka nyumba ya mchezaji huyo baada ya kutaka kuichoma sasa moto, lakini polisi wakaweza kuzuia. Sasa hapa nakuonyesha picha hii hapa hapo, kama ambavyo unaona polisi nchini Sierra Leone wakiwa nyumbani kwa mshambuliaji huyo K Kamara mwenye umri wa miaka 37 baada ya usiku wa kuamkia leo ili kuzuia wananchi wasichome moto nyumba ya mchezaji huyo. Wachezaji wanapambana kwa ajili ya nchi, lakini pia mashabiki wameweka mapenzi yao kwenye nchi na wenyewe pia wakiwa hawaamini kwamba ikivipi unakosa penalti wakati tulistahili kuvuka hatua ambayo inafuata. Bwana, hayo ndio ambayo yametokea. Toa maoni yako, unalipi la kuzungumza juu ya maamuzi ya mashabiki kutaka kufanya hatua hiyo? Mimi ninaitwa Chicharito, kumbuka hii ni Swahili Media, nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.